21 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 9. So yule technician uta extend ni from verse 4 to 9. Sio nilikuwa nimefika 8, fikisha 9. Biblia inasema wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Watu wakamnung'unikia Musa, wakamnung'unikia Mungu, samahani, na Musa, mbona mmetupandisha huko kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu, na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Baba yetu mtakatifu, asante kwa neno hili tunaloenda kujifunza. Neema yako itutoshe, itufunike, ituwezeshe. Neema yako itujaze Bwana, tunapoenda kulitafakari neno hili. Tuwezeshe, tuongoze, katika jina la Yesu Baba tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hawa wana wa Israeli wakati wametoka katika nchi ya Misri, Biblia inasema kwamba walifika sehemu wakaanza kunung'unika. Na kama kuna kitu ambacho Mungu huwa hapendi ni watu kunung'unika. Wakamnung'unikia, Biblia inasema kwamba wakamnung'unikia Mungu na Musa. Kwa sababu gani wanung'unika? Wako jangwani. Jangwa ni sehemu ambayo hakuna, huwezi kupata mti, huwezi kuota mti pale, ni desert, ni unachoona ni eneo tu tambarare tu, labda kama unaweza kupata mti ni zile zinastahimili kwa ajili ile miti ya miiba, labda ndio unaweza ukapata tu katika jangwa moja moja, maana hiyo ndio inaweza ikastahimili, sio mti wenye majani ambao utahitaji maji mengi. Najua ile miti ya miiba huwa inahifadhi maji, ndio maana unaipata katika sehemu za ukame. Inaweza ikasurvive juu haitoi maji kupitia kwa matawi, ni vile vimiiba. Sasa ina hold maji. Sasa jangwa ni eneo kama hilo ambalo hautarajii kupata chochote pale. Ndio maana unaona wakati mwingine serikali juu jana tulikuwa tunasema kwamba tunashukuru kwamba sasa hivi hatujasikia mambo yakiripotiwa watu wana njaa kule Turkana, kule North, kule Rift kule.
Jangwa liko pale. Sasa watu wanapoishi pale, huwa matumaini yao ni yani ni hafifu, sio kama wewe. Ndio maana unaona juzi kijana wa my sister alikuja Kibaki, akawa anasema kwamba huku tuna neema, tunapasa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni gari usafiri linapita tu once kwa wiki, gari linapita mara moja tu, na tena ni Probox. Unaona hiyo Probox kule juu imewekewa keria, watu wanakaa mpaka juu, na tena mnakuwa escorted na maaskari. Lazima kama ni gari linaenda linafuatwa na maaskari kuescort, kwa sababu ni sehemu ya jangwa. Pale chini huwa kuna vitu magaidi huwa wanatega vinaitwa vilipuzi. Sasa ni sehemu ambayo si ya usalama sana. Na maji unapewa dumu, kama ni madumu mawili au matatu, ndio utang'ang'ana nayo, uvumilie nayo, uoge hayo, ufue hayo, haujui yataletwa lini. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maisha katika maeneo ya jangwa. Sasa wana wa Israeli walipokuwa jangwani pale, walianza kufikiria nchi waliotoka ya Misri. Kulikuwa, Biblia inasema kwamba kulikuwa na mazao, japo walikuwa wanapitia shida, lakini walikuwa wanakula wanashiba. Japo walikuwa wanafanyishwa kazi, walikuwa wanaona chakula kilikuwepo. Sasa wakaanza kunung'unika, wakamwambia Musa, wakamnung'unika. Biblia inasema kwamba wakanung'unika kwa Mungu na kwa Musa tena, wakamwambia kwa nini? Ile mstari hiyo, Hesabu 21 mstari wa 5, watu wakamnung'unikia Musa, Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Kama vile wengine unapata sasa jangwa hili tunapolileta katika spiritually, katika ulimwengu wa kiroho, tunaona jangwa ni hali fulani ambayo unaweza ukawa Mkristo unaipitia, hali ambayo unaweza ikawa haina tumaini, maisha magumu, kula kugumu. Sasa hii ndio jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kupata hata pesa ya kununua mboga ni ngumu, karo ulipie mtoto ni ngumu, maisha magumu. Hilo ndio jangwa unaishi. Kuna mtu anaishi hana tumaini, akipata amekula leo anashukuru, kesho hajui atakula nini. Lakini wewe kama unajua umepanga leo utakula nini, mpaka siku hizi tunajenga nyumba tunaweka store, kuna mayai, kuna mchele, kuna ndizi. Yaani wewe kazi yako ni kuwaza tu utakula nini, unaingia hapo unatoa. Lakini kuna mtu akila mara moja hajui ama amekula lunch, hajui kama atakula jioni, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa hivyo. Kuna mtu akila asubuhi kupata breakfast ni ndoto kwake, si kawaida. Hajui kama ipo. Hata ukimwambia umekunywa breakfast anakushangaa. Hajui, anajua ni mlo. Kuna wengine wanakula mlo mmoja tu kwa siku, anakula mchana tu ama usiku tu. Mchana hana, amebakiza kwa usiku tu. Sasa hayo ndio maisha ambayo wana wa Israeli walikuwa nayo katika jangwa. Wakaanza kunung'unika. Kwa nini Mungu? Unajua wakati mmoja mtu aliyeokoka shetani anaweza kumkumbusha maisha yale aliyoyapita nyuma. Kwa nini mtu anaokoka anarudi nyuma? Kwa nini mtu alikuwa mwokovu mzuri anarudi nyuma? Ni kwa sababu gani? Kuna mambo shetani anamkumbusha nyuma.
Yale aliyokuwa anafanya akiwa kwa giza, shetani anamkumbusha. Na unapoona mawazo ya kukumbusha kurudi nyuma kwa yale uliyoyapita, hayo si mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni shetani anatukumbusha nyuma. Kwa mfano, kama nilikuwa mlevi, shetani anaanza kunionyesha ule uzuri sasa, yale ile pombe nilikuwa nakunywa, shetani anaanza kuniambia, unaona leo uko kwa Mungu, leo haukunywi, ulikuwa na marafiki walikuwa nakupitia jioni, wanakwenda na kweli, unaanza kuwaza kweli, unakaa unawaza kweli, leo hii marafiki hawanipitii, leo hii marafiki hata hawaninunulii. Unaanza kuwaza. Finally shetani ana mawazo yale, maana mtu anaporudi nyuma haijatokea leo, inaanza kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kama yule mama anataka kutoroka familia yake boma aende, anakaa anapiga wazo hivi, nikitoroka au watoto nikiwaacha watakuwa na nani? Wazo lingine namwambia atateseka, na anasubiri kidogo tena, anakaa mawazo namkujia, hivi nikienda niende kule Nairobi tena nipate kibarua tena. Inafika siku moja ndio unaenda kuamka, hakuna mtu. Alienda wapi? Si eti mawazo yamemkujia tu leo leo, yalikuja siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwishowe yanatekeleza kile alichokuwa amekiplania. Sasa shetani hufundisha mtu. Sasa wana wa Israeli hapa wametolewa, Mungu amewatoa katika nchi ya mateso, wanaenda katika nchi amewahidia ya ahadi, lakini sasa wanaanza kulalamika safarini. Wao walifikiri wangetembea tu moja kwa moja wakajikuta kule walikokuwa wamekusudia kwenda. Hapana, lazima kuna safari. Katika wokovu tulio nao kuna safari. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja tumeitwa na Mungu, kuna safari. Kuna wakati mwingine utapitia magumu, na ngoja nikusaidie. Unajua taabu ipo katika dunia hii, tutaipitia. Hata wateule tuliojua Mungu tutaipitia. Kama ni magonjwa tutaugua, kama ni kukosa wakati mwingine tutakosa. Hiyo ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine labda alijua Mungu akasema, kwa sababu nimeokoka sasa nimeenda kwa Mungu, mambo sasa ni nywee, hakuna shida hapo, ni mkate na blue band. Kuna changamoto tutazipitia, ni jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko safarini, tutakutana na watu wa kutuvunja moyo, tutakutana na watu wa kutukatisha tamaa, maana tupo katika jangwa tunaenda. Wakati mwingine tutapungukiwa. Sasa Mungu anachotaka aone tunachukuaje sisi. Wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba wakaanza kunung'unika. Wanaanza kumwambia Mungu, kwa nini Mungu, kwa nini Mungu umetutoa katika ile nchi? Wewe imagine unapoenda Misri, wale ambao umebahatika kwenda nchi ya Misri, kuna vitu utashangaa pale. Kuna mawe yalikuwa makubwa makubwa yako pale, watu wanapigishwa matofali. Kazi zilikuwa za ajabu ajabu. Mungu amekusudia kuwatoa, sasa wanaenda eti njiani wanaanza tena kukumbuka penye wametoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kukumbuka, wanalia. Kwa wale ambao mmeingia, tunasoma Hesabu, ndio hiyo Hesabu, Judges ama Numbers, ni Numbers pole, chapter 21 verse 4 to 9 inasema God's mercy is greater than his judgment. Mara nyingi Mungu sasa, unaona watu hao wamenung'unikia Mungu na Musa. Kunung'unika ni nini? Kuna maneno walikuwa Musa. Unamwambia wewe mtu usiyejua kuongea, wewe umekuja umetutoa katika nchi yetu, hata kama tulikuwa tunafanyishwa kazi tulikuwa tumeizoea. Kwa nini umetuleta jangwani? Kwa nini? Ukisoma pale, kama ni msomaji mzuri, wakaanza na Mungu, wakaingia kwa Musa. Kama vile leo hii tunaweza pitia hali tunaanza kulalamika, Mungu kwa nini? Kwa nini Mungu? Kwa nini nimepitia hii? Mungu wetu yeye ana sababu. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu basi Mungu wetu ni wa huruma, ni wa neema kubwa. Kuna kitu watu wakaanza sasa, wakarudi tena wakamwambia Musa, basi tumetenda dhambi. Wakaelewa kwamba tumenung'unika, tumetenda dhambi. Basi Musa, tuombee kwa Mungu wako. Haleluya. Musa tuombee basi, maana Mungu wetu huyu ni kama Mungu. Ndio hii inasema kwa sababu ya kunung'unika kwao, namba 6, Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Unaona, baada ya kulalamika kuna kitu Mungu alituma nyoka wa moto akauma wana wa Israeli. Ulikuwa unaumwa na nyoka, hakuna tiba, unakufa. Sasa watu, nyoka anatokea tu anauma watu, watu wanakufa. Biblia inasema kwamba watu wakamwendea, Biblia inasema wakafa watu wengi, wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemunung'unikia Mungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uone Mungu ameinua ghadhabu, watu kuangamia, kuumwa na nyoka wanakufa kwa sababu wamenung'unika. Leo hii tupo katika safari, wengi huwa tunanung'unika, tunanung'unikia Mungu. Mungu, sijui Mungu wewe, sijui Mungu. Hata wengine nasema hata kama ni kazi Mungu linipa, heri niachane nayo. Hayo ni manung'uniko tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni manung'uniko, kwani kunung'unika ni kama kupi? Sasa Mungu, Musa tena inabidi aende kwa Musa, kwa Mungu. Amwambia Mungu, ninaomba hawa wana wa Israeli wamejielewa sasa, wanaomba Mungu wasamehe. Ngoja uone Mungu alivyo wa neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema yake ni kuu, ndio inasema God's mercy is greater than his judgment. Sasa baada Musa ameenda kwa Mungu, amemzungumzia, Biblia inasema kwamba basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kila situation Mungu lazima ataleta. Ndio ile Biblia inasema kwamba kila jaribu, nataka nifundishe mtu ajue, jaribu unalolipitia upo mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Hakuna jaribu ambalo ni permanent. Ukitaka ujue, kaa siku moja utafakari yale mambo uliyapitia, mpaka mengine ukawaza hata ni kwamba hata ungekufa utoke usiyaone, yalishapita. Bwana Yesu asifiwe. Yalishaenda. Kila jaribu, hakuna jaribu ambalo ni permanent. Lazima kuna mlango wa kutokea. Hata ugumu unaolia, hata dhiki unayolia, kuna mlango bado. Ni wewe hujauona, mlango upo. Haleluya! Njia ipo. Haleluya! Sasa Mungu anazungumza na Musa, mwambie Musa auweke nyoka wa shaba, kwa kizungu inaitwa golden snake, ili kila anayeumwa anapoiona huyo juu ya mti akaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Kila hali Mungu huleta suluhisho. Sasa ikatokea wakati mtu alikuwa anaumwa na nyoka wa moto, aliposikia kile Musa alisema kwamba nyoka huu unapouma tazama juu, anapotazama juu anaona mtu tayari anakuwa healed. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa leo hii kwa maisha yetu wa Kristo, nyoka wa shaba ni Kristo ameinuliwa kwa ajili yetu. Haleluya. Kila situation tunayoipitia, tunapotazamia msalabani, ndio nini anasema katika Zaburi, nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Sio mambo yangu. Ngoja nikufungulie Psalms 121. Zaburi 121. Zaburi 121, 121. Ni nayainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Biblia inasema mbili, msaada wangu hutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Namba 3 nasema hata uacha mguu wako usogezwe, akulindaye hata sinzia. Hapo ndo kuna msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa msaada. Ndio huu kwa njia ya Musa akatoa msaada ambao ni nyoka wa shaba, nyoka aliyewauma wa moto, hakukuwa na tiba. Sasa ndio nilikuwa nafundisha, tunasema kwamba tupo katika safari. Safari ni jangwa, is a desert. Jangwa, watu hawana matumaini kwa jangwa. Wakati fulani hajui kwamba atakula aje. Unajua kuna watu wanasikia desert, lakini anasikia tu, lakini ukitembea hata Kenya yetu, ukitembea ufike pale ndio utaona, utashangaa. Watu hawalimi, watu maji, unajua hata yale maji tu unaoga wewe unatupa, hata mengine unakunywa unamwaga. Kuna mwingine ana preserve yale maji. Bwana Yesu asifiwe. Hata ugali tunaokula tunatupa kwenye majalala, ukienda kuona. Alafu kuna kitu nataka nikufundishe kitu kimoja, kwamba kile chakula huwa tunakula tusiwe tunakipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ugali, kata ugali ambao utakuwezesha ule umalize. Unapotupa chakula, kuna mtu kumbuke hana chakula, lakini wewe umekipata. Nenda leo kwenye majalala mengi utaona omonta ruguru litongerenga nigamanka mwigwa otere. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana nao barabarani. Ni kama Mungu ametupa riziki. Ndio maana wazungu ni werevu sana. Mzungu unapotaka chakula hakupikii, unaingia jikoni, unapata kitchen yao iko wazi. Unapokuwa na njaa unaingia. Kwa nini? Ujiwekeka chakula kanako kutoshelesha, ule umalize. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kwa sababu sisi tunavyo, tunakula mpaka mnatupa. Uliza wazazi wetu wa nyuma, chakula hakikuwa kinatupwa. Uliza mzee Makere, tatu bukima mwagata butiro kare utagata butiro, mungekula kama mungeshiba, ilikuwa inakuwa preserved na vile kiriga obuhoro. Ose mzee wa kanisa. Tena watoto tungeamka tungepewa kile kiporo. Wazazi wanasema hatupotezi. Lero mbe to improve the tokore obuhoro he. Wengine nasema hata mboga wengine, nilikuja kuona mama mwingine alikuwa mwalimu, akikula nyama ikibaki kilala hataki kuirudia, anatupa kwenye jalala. Hebu jiulize, Mungu anayekuprovide upate. Ngoja niulize swali. Kinoli, mimi nimekupa, wewe umenipa chakula.
Umenipa nile, baadaye uje ukiona nimetupa kwenye jalala, siku nyingine utanipatia. Bwana asifiwe. Tuwe tuna preserve. Ndio maana wakati mwingine hiyo opportunity unaweza kuikosa. Jana nilisikia watoto wangu, nilikula, kuna mboga zilikuwa zimesalia. Mimi nikikula mboga zinabaki, namwambia mama, tunza hizi, kesho zitatumika. Sasa asubuhi nikasikia, nikauliza zile mboga nilikula, hata mimi lazima niulize zile mboga zilibaki. Nikasikia Devi amekula kiporo. Nikajiuliza hata yeye kamejifunza kula kiporo namna gani? Bwana asifiwe. Lakini mimi nikafurahia kwa sababu amekula, haijapotezwa. Haleluya. Kwa hivyo kile chakula unachopika ndio unaona hata tofauti na wazungu. Nenda hata Nairobi, mtu anajua ana watoto watatu, anaweka vikombe vitatu, kila mmoja kikombe kyake yake, kaugali kake kake, tena wanakula wanamaliza. Na hivyo ndio inatakikana tufanye. Lakini uruga bukimo bonene ni nchara manyanu ni nchara kobotebile takoro bukimengero maho koro bukima ule hato monta ko bambari to kumma mpako. Bwana Yesu asifiwe. Unakula humalizi, unaacha tena, hupreserve, unatupa, unaenda kurusha barabarani. So tujifunze hapo sasa. Mungu akaleta suluhisho. Pamoja nyoka hawa ni wa moto, wanapouma mtu hakuna tiba, Bwana analeta suluhisho. Haleluya. Suluhisho ni nini? Nyoka wa shaba anainuliwa juu. Sasa leo Mungu ameinuliwa kwa maisha yetu. Kila unalopitia, kila gumu unalolipitia, tazama nyoka ameinuliwa. Haleluya. Nyoka wa shaba ameinuliwa juu. Nenda hapo, mwambie Bwana. Unajua kuna mambo mengine umepewa uwezo wa kuwa handle yeye wewe mwenyewe. Kuna mambo mengine unayasimamia wewe mwenyewe. Mama, umepewa uwezo wewe mwenyewe. Enda kwa magoti, mwambie Mungu. Unajua kuna mambo mengine yanakuja, una uwezo wa kuyakabilia, lakini unaweza kosa kuamini kwamba kweli hili ni gumu, hili nitalipitia. Una uwezo. Mungu ameshainuliwa kwa ajili ya tabu yoyote. Haleluya. Dhiki zozote, Kristo ameinuliwa, ndio suluhisho. Haleluya. Kwa nini wana wa Israeli? Unaona vile nimesema kwamba kwanza Mungu ameghadhibika mpaka ametuma nyoka wa moto kuuma watu na kuwaua. Lakini Mungu huyo huyo bado analeta suluhisho, anasema oh, kwa sababu umenirudia, anapoumwa na huyu nyoka wa moto, eka nyoka juu. Haleluya! Unapomwona kuna uponyaji. Haleluya. Tunapoona Kristo, tunapoona kwa maisha yetu, tunapoona ni hali ni ngumu, tunapopiga magoti, tunatazamia macho yetu juu, ameinuliwa kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna msaada. Najua kuna watu wengine hawajui msaada wa Mungu kwa maisha yao, hawajui. Lakini siku moja Mungu akufungulie nyuma yako, akufungulie mgongo wako uone. Usifikiri tumeshinda leo, usifikiri leo umefika hapa ni kwa uweza wako. Hapana. Kuna watu wengine hawakutaka ufike hapo ulipofika. Kuna watu wengine hawakutaka hata watoto wako wasome, hawakutaka. Lakini kwa sababu ameinuliwa juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hawataki hata waone vile unavaa, wanakasirika. Hata kama wanakwambia umependeza, lakini kwa moyo wao wana kinyongo sana. Lakini kwa sababu gani tunashinda? Ameinuliwa juu. Haleluya. Bwana ameinuliwa. Sasa Yesu, Mungu akafanyika suluhisho. Ndio ile nimesema kwamba Mungu wetu ni wa rehema kubwa sana.
Eti ameazimia kuangamiza kwa nyoka, lakini wanapomrudia Mungu wetu ni wa huruma jamani. Hata kama tumekuwa tumeyapitia yapi, hata kama umekuwa umeyapitia yapi, lakini unapokumbuka kurejea msalabani, kuna msaada kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, maana walisema kwamba tumenung'unika, tumetenda Mungu dhambi. Tunaweza kuwa kwa maneno yetu tumenung'unika, tumemnung'unikia Mungu, tumenung'unika kwa neno la Mungu, tumeonekana tumetenda Mungu dhambi, tumeenda mbali na Mungu. Lakini bado tunapokumbuka kushuka, Bwana ni wa rehema kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona Mungu anafanyia. Mimi napenda, unaona hata mvua hii, mimi ninajua ingekuwa wewe ndio una control hata mvua, hata wabaya wewe ungezuia isinyeshe kwa ingenyesha, ingefika kwa Dani, hapana, unasimamisha hapo. Mungu wetu, tafakari, hewa hii tunayoivuta ni bure, lakini kwa watu wengine hewa inalipiwa. Ona mtu ameenda amewekewa mashine ya kupumua hewa, hiyo hewa anailipa hela ngapi? Pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ametupa hewa bure. Siku moja tulikuwa tunatafakari kwamba kama Mungu angesema uhai tulio nao tuulipie, wengi wangekufa. Hewa ulio nayo unailipia, wengi wangejaza makontena ya hewa kwa ajili yao, maana kulingana na uwezo wao. Maskini angeenda anaambiwa, hewa jamani, tafadhali imeisha, wewe subiri italetwa, na ungekufa. Lakini Mungu wetu ametujalia, uwe navyo usiwe navyo, kuna neema ya Mungu. Haleluya! Ametuweka same position wote. Mungu hana ubaguzi. Anasema wewe umetoka familia gani, wewe umetoka anachoangalia ni moyo wako jinsi umeshuka na kunyenyekea. Haleluya. Atakuweka juu kwa nafasi yake. Ngoja tuone andiko lingine. Tuone Zaburi 78 mstari wa 30. Zaburi 78:34. Psalms chapter 78 verse 34. Naomba msomaji atuende haraka pale. Suluhisho inasemaje? 38 78 34. 7.
78:34.
Inasemaje?
Maandiko yanasema, alipowaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alipowaua ndipo waliporudi kumtafuta Mungu. Watu wengi tunataka kwamba ghadhabu ijitokee kwa maisha yetu ndio tuanze sasa kuinuka. Eti Mungu yuko wapi? Mungu tusaidie. Tusisubiri ghadhabu ikatokea ndio tunakumbuka kumrudia Mungu. Haleluya. Turudi tukiwa bado tupo sawa. Tusisubiri ghadhabu. Nitasoma Isaya 26:16. Isaya 26:16. Hizo ni references. Jua Biblia pia inakurefer, unaweza enda Isaya 26.
Katika taabu kwako waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao. 17
26:16. Umemaliza 16. Ni sawa. Irudie mara moja.
inasema, Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunapo pia tunapitia changamoto. Ndio ile nilitangulia kusema kwamba katika wokovu tukubali tunaweza kupita katika changamoto. Tunaweza kupita katika mapito.
Wakati mwingine hata wale ambao ulitarajia kama wangesimama na wanaweza kosa kusimama na wewe, lakini Mungu ambaye umemwamini atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uwe na faraja, Mungu akusaidie. Na sasa Mungu atusaidie tusiwe na ile, tuache kunung'unika watoto wa Mungu. Najua kuna watu wanung'unika, mnakutana naye mpaka anakwambia oh, sijui niko na tabu, oh, sijui niko na nini. Mungu wetu hataki tunung'unike hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumueleze haja zetu. Biblia inasema kwamba haja zetu na zijulikane na yeye. Kila mmoja ana hitaji lake. Kila mmoja ana kile ambacho angependa Mungu amtetee, amfanyie. Lakini watu wengi, kuna watu tunafungua, tunanung'unika, tunasema nini? Tupo hata katika familia zetu tunanung'unika, tunanung'unika popote, hata kazini tunanung'unika. Mungu hajataka tunung'unike, anataka kila hali tumtukuze yeye. Bwana Yesu asifiwe. Useme yawezekana leo sina, ngoja nikusaidie. Si unapiga, unajua kuna mambo Mungu anatufanyia ambayo tunapasa sisi tujisome pale. Ona miaka iliyopita nyuma. Siku moja nikaona ambia na hubiri nasema hapa kwamba haujafika hapo ulipo, haujafika. Bado Mungu anakupeleka daraja lingine. Ndio maana nyuma wakati tumepiga picha, ona picha ambazo tulipiga nyuma. Wakati mwingine tulipiga tukajua hapa tumefika. Lakini leo hapo ulipo unapozipitia unaona kumbe safari ilikuwa haujafika. Mpaka sasa haujafika. Haleluya. Mungu kuna kitu amekuahidia. Ndio maana wana wa Israeli aliwaahidia nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Na wakati tumeahidiwa hatuiendei moja kwa moja, tunaenda kwa process. Hata maisha yetu tunaenda kwa hatua. Hauzaliwi wakati huo huo eti wewe una uwezo wakati huo, hapana. Tunaenda kwa hatua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na una focus mbele. Wakati mwingine tunalaumu, Mungu wetu, mbona sisi, mbona? Tulia kwa Mungu. Kikubwa Mungu akupe hekima. Bwana asifiwe. Akupe neema ya kujua, ya kumuelewa, ya kujua kila hali unayopita ni yeye. Biblia inasema kwamba mshukuru kwa madogo atatuweka kwa makubwa. Bwana asifiwe. Shukuru Mungu kwa kidogo kile ulicho nacho. Mwambie Mungu asante. Siku moja nimekuwa na bishop fulani, rafiki yangu. Kuna mambo nilijifunza kwake sana. Wanapenda kushukuru Mungu kwa kila hatua. Wakati mmoja usije ukaona kwamba wewe ni bora kuliko mwingine, kuliko mwenzako. Tunaenda mbele za Bwana kwa neema. Somo hili litusaidie sana tujue wana wa Israeli, kama wewe ndio ungekuwa Mungu ungewahukumia, maana walikuwa wameshatenda dhambi, walikuwa wameshamnung'unikia Mungu, wamenung'unikia Musa, usingeleta suluhisho. Lakini Mungu kwa sababu ameona wamerudi. Kitu kingine tunajifunza hapa, Bwana yuko tayari kwa wote wanaomrejelea. Bwana Yesu asifiwe. Katika toba yuko tayari. Hata kama maisha yako watu waliyajua hayana Mungu, lakini shuka leo, nyenyekea kwa Mungu, Mungu atakupa neema. Bwana asifiwe. Mungu atakuwezesha. Haijalishi historia, mmetoka wapi, familia yenu, hamkujua. Mungu anachoona ni moyo uliopondeka. Ndio maana katika Biblia inasema kwamba wa mwisho watakuwa wa kwanza na wale wa kwanza watakuwa wa mwisho. Anamaanisha nini? Wale ambao hawakuwa wanatarajiwa. Jana tukawa tunafundishana tunasema kwamba kama Mungu angetaka kuona wazuri